Sana.
Jinsi gani ambavyo mmeona hali ya hewa hapa Burundi mkiwa tayari mmeshafika hapa airport?
Hali ya hewa yapendeza sana sana sana. Huko Nairobi baridi sana, lakini huku iko sawa, unaona joto iko.
Joto iko.
Summertime.
Kutoka Kenya tunasemanga sherehe. Kwa hivyo wajipange kwa sababu leo ni sherehe, sherehe. Si leo, ni kesho.
Kesho.
Kesho ni sherehe.
Kesho. Sherehe. Tunaita sherehe saa ile tunataka kufanya maneno kubwa kubwa yani.
Siku hizi mziki umeenda, hiyo lawama ambayo ma DJ walikuwa wanapewa kitambo, ambao mziki wa watu hausikiki kwa sababu ma DJ hawauchezi, nadhania hiyo lawama imepitwa na wakati, kwa sababu kwa sasa mziki uko digital. Yaani so, YouTube, ukiangalia YouTube zile chat ni wewe venye unasikiza mziki ndio ngoma zinajipanga. Sasa si DJ mwenye control ya YouTube, ni watu wenye control ya YouTube.
Yeah, hata wenye wako kwa ground.
Tena unajua sisi kama DJs ni watu tumezoea mziki, tunaujua mziki na tunafanya research na tunataka kupendeza watu wenye tunakuja kuchezea, waelewa? So kama tunakuja kuwachezea wa Burundi, lazima tujue wanataka nini, kisha tuwachezee hiyo, because that's what we do. Unajua, unaelewa? Sisi we do our research, tunafanya
Tunafuatilia zaidi.
tunafuatilia, tunajua mnataka nini, kisha tunacheza hiyo. Mkisema mnataka muziki wa Burundi, tunacheza Burundi. Mkisema mnataka kusikiza Kenya, Nigeria, nini, tunacheza hiyo. Lakini sisi tuko hapa kuwafurahisha wana Burundi.
Lakini tumefurahi sana kuwa hapa. Mimi kwa mfano si mara yangu ya kwanza kuja hapa. Mimi I think hata mnafaa mnipatie tu visa niishi hapa kwa sababu hii ni mara yangu ya nne nimekuja kwa hii miaka 11 ambayo imepita, na leo nimeshikwa na furaha sana kwa sababu nimeweza kuja na wenzangu warembo, wasichana watatu, na tutakuwa tunawakilisha pale World Beach, Tropical Summer Beach Party, na weather inakubali. I think watu wanaweza dress up vizuri, hata kama ni bikini watu wapige bana, tukuje tupige sherehe. It's gonna be a crazy party. Yeah, Tropical Summer Beach Party at World Beach.
Wabujije uti ni kubera iki mwashimye kuzana abantu ba DJs baba Kenya bakaza hano? Urabona turi muri East Africa. East Africa rero twaramaze kuba bamwe, rero hari no guhanahana experience, bisigura ko biraboneka neza yuko mu iwacu mu Burundi dufise igiti gice cy'aba DJs b'abakobwa, mugabo urabona ko haje abakobwa batatu ba DJs bavuye i Nairobi muri Kenya. Byotanga inguvu ku ba DJs b'Abarundi ese abakobwa nabo kuhurumbira uno mwuga, kuko nibaza ko atakizira. Hambavu y'ivyo rero, Uburundi na Kenya bisanzwe bifise imigenderanire myiza, haba mu by'ubutunzi, haba no muri entertainment. Nico gituma rero tuvuga tuti abaririmbyi benshi b'abanyakenya bari bamaze kuza hano muri kino gihugu, ba Jaguar n'abandi, Sauti Sol n'abandi baramaze kuza hano muri Kenya. Tuhafise Umurundi akora umuziki Kidumu, baramuha stage akagira performance nziza. Na kanya keza rero ko gusangira in experience, hama kugira ngo niba bariya ba Runtown DJs uno musi bavugije n'aba DJs Kenya, kumbure igihe kizokurikira bashobora kuva ngana bakaja kuvuza muri Kenya. Gutyo rero ugasanga business entertainment hagati ya bino bihugu bibiri canke hagati y'ibihugu bigize akarere ka Afrika y'ubuseruko byose bigenze neza. World Beach yarashimye ko ico coba ikintu ciza cofasha n'imigenderanire eka mbere n'imibano hagati ya bino bihugu bibiri. Rero ni kibanza cyangwa kirimo biteramo na saba Kenya gusa, kumbure n'ikindi gihe muzobona nk'Abaganda canke Abatanzania canke Abanyarwanda, pourquoi pas, canke aba Sud Sudan, byose bikagenda neza cyane.
So kitu moja I can let you guys see is that we have DJs from Burundi. And ukikuja hapa, we're not coming experts. That's why we have DJs from Burundi who can guide us. That is one thing. Two, kitu ya pili, ukishajua uko na gig, unaanza research yako. Unaanza, utajua what kind of people come for that event, what kind of music do they like. And kama mtu amesafiri sana kama ma DJs, ukishajua unaenda country ingine, the first thing unafanya ni research ya ni mziki gani inavuma kwa hiyo country, na usipokuwa hujaifanya before, ukikuja now interact with other DJs, then you ask them what music is working. Wanakuambia kuna mapiano, kuna this artist who's the biggest artist in Burundi, like that. And back in Nairobi, kuna mahali utacheza unanapata kuna wageni wa Burundi. You play their music there and you see wanaenjoy hiyo mziki. You go to YouTube, do your research, unaona ni mziki gani na nasikika In Burundi, and then you play that kind of music. So I believe the reason why we are all here and we are selected to come and play is because tuko na hiyo vast experience in other countries where we meet other people wenye they want to listen to other kind of music, si ile tu muziki ya Kenya. I hardly think even we play a lot of Kenyan music. It's just that kuna wale wanataka kusikiza music ya Kikenya, kuna wale wanataka mapiano, hip hop, nini, house music, but for us tunataka hiyo experience ya Burundi. How does it sound? What do people love? How do they dance to it? You know, hata sisi tuko hapa ku experience what Burundi has to offer. One, two, three music, depending on, unajua mtu akikuja niambia kwa club niambia nicheze so and so. Me, I'll download it and play it. Saa ikinibamba na nikicheza kwa watu alafu nione watu wanabambika, next time I will try play it even for the Kenyans wenyewe wajienjoy na hiyo muziki.
Dramati, hiyo madamu.
Yes, madam. It's a new song. No, no, one week.
The current.
It's a new song.
But sasa unajua tunaangalia zile mpya mpya kidogo.
Yes.
Kuna there's another one.
B,
Eh?
Malaika wewe.
UV.
Ah?
Malaika wewe bado.
Na unaweza ukaongezea kitu?
Mimi? Ah, mimi bado niko Gashukera, mimi nilikuwa naitwa Satbi.
Exactly, okay.
Satbi, Kidum ni rafiki yangu. Rafiki yangu mkubwa, tunafanyaga kazi na hata club moja hapa Nairobi. Tunakuanga na yeye kwa Thursday, mimi niko Friday. So kuna mziki mwingi kutoka hapa ambao tuna push, lakini Kenya naweza sema ni kama ambayo tumefika a new generation ya mziki where unaona kama amapiano imetoka South Africa, but sasa imekuja, imepenya, imeingia Tanzania, Harmonize wana control amapiano, so it's no longer limited to one geographic country. Ni kama watu wana vibe on the same level. Ni kama tumeelewana. Tumeelewana kweli?
Yeah.
Napata. So unaona kama venye kitambo, wacha nipatie example. Unaona kama Uganda kitambo ilikuwa sana sana watu walikuwa wanapiga dancehall. But sasa watu wameanza kuchange. Ni kama tuna get a sound for Africa, not just for our country.
Yeah.
I think hiyo ndio direction yenye tunaenda.
Because even in Kenya, most of the time, hautapata tunacheza song mob za Kenya because people want specific something. So, like, yeah, of course, sometimes you can introduce them to a song, but like, wawezi force people to just listen to the song.
Tuna ngoma.
So, like, and you come there to entertain, so you have to do your job.
They give people what they want.
Yeah.
Kama direction ya Afrobeat, niende kuimba Latino. Siwezi complain, siwezi lalamika niseme mbona mchezo wimbo yangu na naimba Latino saa zile kila mtu direction ambayo tunaenda ni Afrobeat. Unanipata? So kama iko watu ambao wanaambatana na venye tunaenda kama tunasonga kama Afrika, basi lazima mziki wako utachezwa.
And also for us, like let me say, like as a DJ, I get a lot of music like on my email.
Swali.
Like I don't think like even I have anyone from Burundi who does the guys who do like supply music and stuff. Like I get music from Jamaica, like US, like all that stuff. But I go through my emails and all that stuff. I listen to like almost every music and try like we like you listen to a song and you're like, yeah, I have to play this song. I have to play this song. Some people will catch up, some won't maybe. Also people go with popularity, like most people, like what is being listened to, like Evo wanasikia TikTok, all that stuff. Like also that plays a lot on what we nini, because even sometimes even the owner of the club doesn't understand, like understand that you're telling them you are DJ and you want to play this good song. So when someone goes home, they're like, damn, I heard that song somewhere. Like you want to influence that, you know?
Pia mimi naweza changia.
But sometimes even the boss will come and just tell you, you know what, people are complaining and stuff. They want this, they want this. Yeah, you see. So sometimes we have to do our job. But someone like UV works on radio, like has that opportunity to do that. Because mostly radios, that's the work of the radio.
But ningetaka kuongeza, unajua ma DJ wanachezanga different wengi sana.
So yeah, also, yeah.
So ule anaweza kuwa anacheza sana mapiano, mwingine hip hop, mwingine nini.
Hip hop, yeah.
So ma DJ imaanishi tunacheza sisi wote the same.
The same, yeah.
Alafu pia Kulingana na vile tutakuja tuone pale crowd. Kuna wale tukiangalia hivi tuone hao ni watu wadogo sana, labda wanajua mziki imetoka jana. Uangalie tena uone kuna wazee wengi ama nini. Sometimes tunakuwa guided na the crowd that is there. So kama we ni DJ mzuri, unajua ile mziki utabadilisha wachezee ndo wafurahie, kwa sababu kuna kama ni watoto ama watu wazee hapo hawasikizi wimbo the same. So unabadilisha kulingana na ile crowd umepatiwa.
And just to add on that and try to answer exactly what you asked.
Kitu ingine,
Between artists and DJ, the artist atafanya mziki, DJ ata receive mziki, the final consumer ni mwenye anapati kwa hiyo ngoma. You know, the person listening to the music. Huyo mwenye anasikiza hiyo ngoma asipoipenda, hata mimi kama DJ nikijaribu kuipush, hataipenda. Kama huyu musician ashaitoa hiyo ngoma na huyu consumer at the end of the day haitaki, that song will not go anywhere. So at the end of the day, it's not about the DJ, it's not about the artist, it's about the consumer who's we are doing for the music. So utapata tu wakati mwingine hata si tunajaribu kupush wimbo because maybe an artist is my friend, najaribu kumpushia ngoma sana, but huyo consumer amekataa. So there is nothing you can do.
Or you believe in the song, or you just
So, or you believe in the song, or you just, but you consumer anaweza cheza wimbo ingine, yani hata ifreshi kabisa, but that consumer ameipenda. We've seen that in Kenya a lot of times. Like the way our genre changed from what we used to listen to from to Gengetone. I know you all know Wamlambez. Wamlambez, the first time it was done, people are like, hatutaki kusikia hiyo ngoma.
yeah. Yeah, it's stupid.
You know, like even as artists, as DJs, you're like, what is that?
Like it's no. Yeah. We were like, no, I can't play that song.
What direction is that? You know?
Yeah.
But then the consumer is like, Wamlambez, that is what we want.
Yeah.
And the moment okay, you accept, then our genre of genge ikachukuliwa and people now started doing the gengetone. The same thing, tukisikiza Burundi music and we like something, we can try push it. But if that consumer loves it, we're good to go. The next time Burundi itakuwa ina take over Kenya.
acha nikuulize swali. Unajua Phil Bite? Unamjua? Unamjua? Wewe unamjua? Wewe unamjua? But anyway, point yangu ni DJs wanapata kuinteract na ma client na mafano wa muziki if, more often, mara mingi zaidi kushinda msanii ana interact na our mafan.
Yeah.
So Kenya naona wasanii wanakwanga flexible sana. Ukimpatia beat ya reggae ataimba, ukimpatia beat ya mapiano ataimba, ukimpatia beat ya afrobeat ataimba.
Yeah.
So na hii ni shida bado tuko nayo Kenya. Unapata maproducer wengi hawaendangi out, hawajui watu wanataka kusikiza nini. So the only way tutabadilisha hii game ni maproducer waanze kushikana na ma DJ, wajue ni nini inaendelea huku nje, watu wanasikiza nini, kama ni ya mapiano ama afrobeat ama nini, watengeneze hizo beats, wasanii waimbe, alafu that way watakuwa relevant, itakuwa easier kuwa push because DJ ashakwambia, "Hey, siku hizi nacheza reggae, reggae ndio kila mtu anataka kusikia huku nje." Haya, producer ashasikia, atengeneze reggae, hivyo itakuwa rahisi sana. Sasa zile DJ anafanya set yake ya reggae, kuingisha wimbo hiyo jamaa ya reggae na zitaingiana na itakuwa easier sana kumintroduce kwa market.
Ukuntu biri simple comme ça, nkuko babivuze, ni experience baje gukora, kuko natwe ni experience tugomba gukora, gukorana n'aba DJ bo hanze bavuze ama sound utazi, bavuze izindi ndirimbo utazi. Bon, ico tuzokora ejo ni ukuryoherwa nabo, tukabumvisha, sorry, tukabumvisha how Abarundi turyoherwa, urumva, tukabumvisha ivyo bavuze, indirimbo zo mu Burundi bo ntibashobora kuzimenya, bazozumvira iwacu. So niyo challenge ihari ejo, ni ukubumvisha ivy'iwacu nabo bakatwumvisha ivy'iwabo. Niyo connection ihari ejo.
Tumira abantu, tumira abantu.
So nashaka gutumira abantu ejo, uno musi, ejo ni samedi, vendredi le 12. Karibu, karibu cyane.
Karibu mwese ngaha nyene kuri World Beach.
Kwinjira ni 25,000, harimwo boisson zibiri, harimwo na déplacement kuzo bari muri ville. So kuva 18h, karibu cyane.
Umunezero utagabanyije, umunezero wa longue marche, umunezero wa recto verso, tuzoha abenegihugu, tuzoha abamelomane, abantu bakunda kuryoherwa. Ni sawa, nta kamaro ko kwibarira, nta n'imyaka 100 ngo turi bumare. Nico gituma twe tuvuga tuti nk'uko vyama vyamyeho kera bibeho n'ubu nyene, abantu batumbera ikibanza ciza nka World Beach gifise canagutse Kandi gitunganijwe neza. Ubu rero aho habonetse n'akabirya n'akabinywa kafatiye ku kuntu entertainment yateguwe neza, na cyane cyane ukabona ko hazoba ari mariage de culture hagati ya Kenya n'u Burundi, na cyane cyane bikaboneka neza ko hari zoba no kwerekana kandi ko igitsina gore gishoboye. Ese murabona ko ni aba DJs batandatu, batatu n'abakenyezi, batatu n'abasore, bisigura ko rero byose bizoba bimeze neza cyane. Tugatumirira abantu bose muri rusange, abari Bujumbura, abari mu ntara, abari no hakurya muri Kongo bashobora gusimba bagashika, n'abari mu yindi mihingo itandukanye, kumva neza ko kuva ejo 18h World Beach hazoba hahiye, hazoba hahiye hatokombere ku muziki mwiza bari abasore babiri mu Runtown DJs bazotanga, cyo kimwe n'ababigeme n'uyu musore urabona Rick Ross wa kwetu, bazoba bariko baratanga. Rero mboneyeho no kwibutsa neza ko barahanahana, baza kugira umwanya mwiza, séance d'échange, guhanahana ama experience, bamenye bati ikigezweho ngaha ni iki, kugira ngo n'aba ba DJ b'Abakenya bazo create vibes nziza mu Barundi, Abarundi bavuga ati okay, ku buryo rero no hanyuma hashe kuzoba iyindi événement gutyo tukazoca tubona rero aba DJs b'Abarundi nabo baragiye kuvuza muri Kenya, bagiye kuvuza n'ahandi. Abantu rero nibaze, ni 25,000 kwinjira, harimwo ibinyobwa bibiri nkuko bari haje kubimenyesha, ibinyobwa utarenza tapi ya Royal, nkuko ariyo big sponsor w'ino événement. Hama muri VIP ni 50,000, harimwo Royal canke harimwo ibinyobwa bine, ni local beer. Hakaba rero na very VIP irimwo 1 million, itable ya bantu place zitandatu, hakaba hazo harimo icupa rya champagne, hamugabo kandi hasizemo yandi ma local drinks nka Royal nyene gutyo. Rero nta mpamvu yo kwibanira kuberekeye bajya bavuga bati gitoro n'ingorane, ahantu ntihagendeka, ibiki n'ibiki. Bumvise ko mamenye neza ko muri 25,000 cyangwa muri 50,000 harimwo bus ishobora gukura kuri Palais des Arts kuva 18h, bizoba vyatekanije kugira ngo abantu boroherwe. Ni umwanya wo kuryoherwa, ni umwanya wo kugira party, ni summer, ni ukuza mwambaye kwa kundi nyene muhora mwambara mugiye ahantu heza, kandi mugabo mugiye mu kirori ciza kitameze kitavuna. Ibiciro byo kuri World Beach si kibazo, biragendeka. Amatike agurirwa nyene ngaha kuri World Beach na kuva 17h amatike azoba ariko aragurishwa, mbere kuva 16h azoba ariko aragurishwa. Kandi hariho tubijya twinshi tubitse, ama surprise tubitse kugira ngo abazoshika kare, surtout abazoshika imbere ya 17h, imbere ya 17h cyangwa imbere ya 18h, barafise akantu bashobora kuronka ka surprise. Abantu nibumve ko boza kare kandi batiyumvira no gutaha, kuko urumva ko si umunsi mukuru none ga boss, kugira ngo ese tubazoze batekeye mu mufuko, World Beach yaripanze uyu nivyo kumba babagire, nta gukehana kurukanywa, nta gukehana kwifungurwa, sibyo?
Neza cyane, neza cyane.
Ego, ibintu bizoba bimeze neza.
Mwavuze ko badeplasa mubazana ngaho, muzobasubizayo mubatahane?
Kubera tutaba tuzi ingene bataha n'igihe batahira. Uwaborewe aramenya, okay, hapana, uwaberewe aramenya ingene ashobora gutaha. Mugabo rero icyo tuzobafasha no gushika ngaha, gusubira inyuma bazoraba ko tuzi n'igihe basubirira inyuma, donc bazoraba ingene biyungunganya, nuko bimeze.
Badandaza batandukanye, mbega mwari muzi ko abantu bashobora kumenya no kugura ivyo mudandaza aho bari hose biciye kuri Mega Customer Center? Iyandikishe muciye kuri www.megacustomercenter.com, abakiriya babibone gutyo bagire commande y'ibidandazwa vyanyu vyoroshe. None muri kino kinjana hari uwo bagituratura arondera amahoteli, ibibanza vyo gukoreramwo imanza, amanama, gukota imiduga, gufata numero yo kwa muganga n'ibindi? Oroherwa ufashijwe na Mega Customer Center. Injira kuri www.megacustomercenter.com, injira muri annonce, hitamwo ico ukeneye, igenekerezo n'amasaha ugishakirako, emeza kuri réserver maintenant kugira nyene service abone réservation yawe. Ufise ico ubaza, dusange muri quartier Asiatique, avenue Tanganyika numero 14, building Kiramirana, bureau numero 5, canke wakure kuri 72 147 013. Mega Customer Center, umuguzi umusangiwe.